Kristo miaka 470. Ni mmoja wa watu ambao wametengeneza siasa na leadership ya Ulaya na Marekani. Alikuwa na hekima sana. Kwenye kuwa kwake na hekima watu wengi walimuadmire, kama ambavyo Suleiman watu walitoka sehemu mbalimbali kwenda kufuata hekima zake, mmoja wapo akiwa ni Malkia wa Kusi. Sasa mjakazi wake Socrates akamwambia, mzee, nataka kuwa na hekima kama wewe. I want to have wisdom like you. Akamuuliza Socrates, akamuuliza, unataka kuwa na hekima? Akamwambia, yes, nataka kuwa na hekima. Kwa akamchukua akamenda naye mpaka mtoni. Kufika mtoni akamzamisha kwenye maji kama sekunde 30. Alivyomuibua akamuuliza tena, unahitaji nini? Akamwambia, nahitaji hekima. Akamdumkiza tena kama dakika nzima chini ya maji. Alafu akamuibua, what do you need? I want wisdom. Nataka hekima. So akasema, wow, napenda hiki kitu. Akamzamisha tena, akaongeza muda kama dakika 2 ndani ya maji. Akamuibua, unataka nini jamaa? Na hema, nataka hekima. Akamzamisha kwa mara nyingine zaidi ya dakika kama 3. Wakati anatoka jamaa na suffocate, anapiga, unataka nini? Nataka hewa. Alafu akamtoa kwenye maji, akamwambia, siku ukitaka hekima kama ulivyohitaji hewa utaipata. Chochote unachokitaka kama unavyohitaji hewa utakipata. Chochote. Mimi nitamani kuwa mwandishi, sio mwandishi tu wa kawaida, niandike niathiri jamii yangu, ila nilihitaji kama ninavyohitaji, mpaka sasa hivi nahitaji kama ninavyohitaji hewa. Kwa hiyo tumekuwa na vijana wengi ambao wanahitaji vitu partially, kwa maneno tu, hawahitaji kama wanavyotaka hewa. Kitu chochote hapo duniani unachokitaka, chochote kama unavyohitaji hewa utakipata, kwa sababu ukikosa hewa umekufa. Kwa wito wangu ni mdogo tu, fanyeni vitu vitokee. Fanya vitu vitokee. Vitu havitokei tokei kama mzuka. Hata mzuka nao hautokei tokei. Vitu vinafanywa vitokee. Na kwenye kufanya vitu vitokee ndipo hapo ambapo wengi tumefeli. Why? Kila kitu, kuna mtu mmoja msemo wanaandika chini pale, kila kitu kinatengenezwa. Ili tutengeneze taifa au kanisa tunalolitaka lazima tulipe gharama. Wamekuja watu wengi sana kwenye huu mkesha, wengi mno, lakini amini, kwenye watu wengi inawezekana ni watu 10 tu ambao watachukua vitu serious. Believe me, nimetembea Tanzania karibu yote hii, naongea na vijana, yani hapa natoka umeimba vizuri, umefundisha vizuri, hivyo tunaishiaga kwenye hisia, kwenye uhalisia huwa hatuendi. Kwa tunarudi tena kwenye ruti ile ile, wanarudi mabwenini, wanarudi mashule, hivyo wanarudi, nothing new. Kwa kishafika wakati huo, we need to think, tunafanyaje? Tutakuwa tufanye vitu vitokee. Kwenye kufanya vitu vitokee ndo wengi tunafeli. Tunapenda maombi kuliko tunayemuomba. Tunapenda kucheza kuliko tunayemchezea. Tunapenda kupiga mziki kuliko tunayempigia. Kwa hiyo tunatoka hapa, Mungu hajafurahi kwa sababu we were dancing hapa. Nilikuwa naangalia watu jinsi wanavyo dance, wanavyofanya, nikawa najiuliza the way anavyo dance, the way anavyoimba, tukihamisha hii nguvu, hii hamasa hii kwenye kufanya vitu vinavyoshikika, Tanzania ni ndogo sana. Tanzania ndogo sana. Sasa wengi hatutaki kufanya vitu vitokee kwa sababu kutengeneza sio jambo jepesi. Na sehemu ya kwanza ambayo tunatengeneza vitu huwa tunatengeneza kichwani, in thinking. Unawaza nini? Unafikiri nini? Leo mtu akiwa anaumwaumwa unasikia unawaza eh? Punguza mawazo. Yaani ndio hicho, yani utakuwa unawaza sana, acha kuwazawaza. Lakini kiuhalisia, moja ya sehemu ya kwanza kabisa tunatengeneza vitu ni kwenye mawazo. Sehemu ya kwanza kabisa.
Na vyote vilivyotokea hapa, vyote vilikuwa kwenye mawazo ya watu. Hawa watu kama waliwaza vibaya, matokeo yake yatakuwa mabaya. Kama waliwaza vizuri, matokeo yake yatakuwa vizuri. Sasa Mungu anasema kwenye Mwanzo 1:26, na tufanye mtu. It was idea, wazo, kwa sura na mfano wetu. Kwa sehemu ya kwanza hapo, sehemu ya kwenye Waefeso 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Neno au linaonesha kuomba na kuwaza kwenye muktadha wa hilo andiko viko sawa. Sasa leo ni rahisi kuomba masaa 12, ni kazi kutafakari lisali moja. Ni rahisi kuomba masaa 24, umepiga goti, unalia, unaomba, unafanya, ila it is hard, hard, hard to think 1 hour. Vitu vyote vinaanzia kichwani. Sasa unawaza nini? Unawaza nini miaka 10 ijayo ya maisha yako? Unawaza nini miaka 20 ijayo ya Tanzania? Unawaza nini miaka 30 ya uandishi? Hapo ndo sehemu ya kwanza. Ukifeli hapo, eneo la pili ndio wengi tunaliweza, la kutengeneza vitu. Tunatengeneza mdomoni. Tukitoa kwenye mawazo tunalileta mdomoni. Ndio Mungu anatoa wazo na tufanye mtu ana speak, anaongea, na kila alichokiumba alitamka. Kwa kwenye mdomo unawakilisha vitu vikubwa vitatu. Tunatengenezaje kwenye mdomo? Hapo mdomo, cha kwanza ni confession, ukiri. Una confess nini juu ya wewe mwenyewe? Una confess nini juu ya hicho unachokifanya? Mimi nilikuwa nawaambia watu tangu niko Minaki, tangu nipo hivyo, nilikuwa najua kuwa mwandishi. Peter alisema nikiwa sekondari, mimi nimejua ni mwandishi niko primary. Darasa la kwanza mpaka la saba namaliza, nishasoma vitabu zaidi ya 100 nje ya darasani. Hivyo kwa nilikuwa najua mimi ni mwandishi na kusoma hivyo. Darasa la kwanza mpaka vitabu 100 hivyo nilikaa naanza kuorodhesha, na nikawa nawaambia watu siku moja watasoma vitabu vyangu. Hiyo ni confession. Vimekataliwa, wengine wachungaji wamenidisappoint kwa nini? Leo nafuatwa na watu wengi, fundisho, wafundishe kuandika. Confession, unakiri nini? Hiyo ndio sehemu ya pili unatengeneza. Unaweza ukawaza jambo zuri sana, ila ukishindwa kulikiri, mtu anakula matunda ya kinywa chake. Confession. Unakiri nini? Lakini la pili kwenye mdomo, lugha. Lugha kama communication skills, namna ya kuwasiliana na watu. For instance, wakati tunaanza kuongea hapa, watu wengi hawakuwa tension na mimi. You know kitu gani kimefanya niwarudishe kwenye tension? Niliamua kutoa mfano ambao hawajui na umalizaji. That's technique ya kuongea, hiyo ni lugha. Wakati wanauliza maswali nikawa namnong'oneza Kalekwa, naumiaga sana kuanzia juu viongozi wetu, yani kuanzia president mpaka huko chini, tuko ovyo kwenye communication skills. Mtu anauliza swali, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, nilikuwa nataka. Ukikosea kuuliza swali, umekosea kupata jibu. Communication skills, kitu ambacho hiyo ni lugha, kwa sababu nawaza kitu kizuri, ninakikiri. Sasa ninakiletaje kwako, ninakiletaje kwa Panta, ninakiletaje kwa Ndichai? Hiyo ni skills. Ninakiletaje kwenye mahusiano, hata mahusiano tu ya mapenzi, ya familia, baba kuongea na mama, baba kuongea na watoto, hiyo ni communication. Vurugu nyingi sana, ugomvi mwingi sana unasababishwa kwa sababu we are shallow kwenye kucommunicate. Ukikosea namna kuuliza, kuna kitabu kimoja cha John Maxwell anasema great leader ask great question. Mimi mtu namjua kwa IQ yake ya kwanza, namna anavyouliza swali. Jinsi utakavyouliza swali tunajua ya kuna mtu hapa. Sasa lugha, mdomo hiyo kwenye kutengeneza, hiyo ndio sehemu kwenye biashara, kwenye nini, ni lugha. Kuna mtu ananunua bidhaa ya mtu sio kwa sababu ni bora, ila kwa sababu jamaa anajua namna ya kucommunicate. Kuna watu wananunuaga mabidhaa kwenye wale majamaa kwenye mabasi wale mikoani wale. Sio kwamba alipanga, ila jamaa alivyoinadi, alivyoongea, huu mswaki sijui una nini, unafanya hivi, afu kiangalia kweli communication hiyo na.
Ya tatu kwenye mdomo ni kujua lugha nyingi zaidi ya moja.